Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Lutete wilayani Rungwe mkoani Mbeya wamesema viongozi wa serikali za vijiji wanaochaguliwa hivi sasa wanadaiwa kushindwa kuitisha mikutano ya wananchi inayokwenda sambamba na utoaji wa taarifa za mapato na matumizi. Wananchi hao wametoa kauli hizo wakati wa mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa kijiji hicho Gwandusekelo Fumbo, aliongoza serikali ya kijiji hicho cha Lutete chini ya rais wa awamu ya kwanza hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, ambaye amefariki dunia akiwa na miaka takriban 95. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Ni safari ya mwisho ya mwenyekiti wa kwanza wa serikali ya kijiji cha Lutete wilayani Rungwe, Gwandusekelo Filika Fumbo, ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95.
Kwa kweli kwa afya yake mimi namshukuru Mungu, yeye hajai kutumia maisha kusema amewahi kuvuta sigara, si pombe hajai kunywa. Kwa hiyo afya yake alikuwa anajali sana. Hilo tu. Makosa amekufa anasoma Biblia bila miwani kwa umri wake.
Viongozi wa serikali za vijiji vya ujamaa wamekuwa ni waadilifu katika utumishi, wakijali zaidi maslahi ya wananchi ukilinganisha na viongozi waliochaguliwa miaka ya sasa vijijini.
Mwenyewe alikuwa mwenyekiti kweli katika uongozi wake, mwenyekiti wa kijiji cha Lutete. Pia aliongoza vizuri sana. Sasa hivi kwa kweli nikiangalia sana mimi mikutano haitishi wakati huu. Zamani ile akiwa kiongozi yeye, kwa kweli mikutano ilikuwa inaitishwa, watu wanafanya mikutano, wanajadili maendeleo ya kijiji, lakini wakati huu hamna kabisa mikutano. Sasa mikutano kwa mfano sasa hivi kiongozi aliyepita tulikuwa tunamkosoa tu kuhusu mikutano, mikutano hataki kuitisha.
Baba huyu tangia utawala wake wa kuongoza kijiji hiki aliongoza vizuri na maisha yake yalikuwa ni mazuri, kwa sababu aliweka changamoto kubwa sana. Ndivyo manake Lutete hii ilikuwa imewika sana katika wilaya yetu ya Rungwe. Maeneo haya yalikuwa yanalima sana kahawa kwa ajili ya yeye. Alifanya kazi nzuri ambayo kwa kweli, na ingawa ni mzee ametuachia uongozi tulio nao sasa hivi, lakini bado tumekuwa ni pengo kubwa sana tuliolipata, kwa sababu alikuwa ni
Nimetaka kujifunza kupitia kwa mwenyekiti wa kijiji cha Lutete Charles Mwalemba, kwa nini viongozi wa serikali za vijiji waliochaguliwa hivi sasa hawana utamaduni wa kusoma taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi.
Mikutano wakati mwingine nayo inachangia. Tunapokutana ili tujadili kitu cha maana, huwa mahudhurio yanakuwa hafifu kiasi kwamba inafanya kwamba kile ambacho kitakiwa kifanyike kinafanyika si chanya kabisa, yani inakuwa ni nusu ya kitu kilivyokuwa kinatakiwa kifanyike. Lakini sasa katika hiyo, hata katika uongozi, swala la ufuatiliaji, kwa sababu mnapoahidiwa kitu kikubwa huu unafuatilia.
Kutoka katika kijiji cha Lutete wilayani Rungwe, mimi ni Oseche wa TBC.